Kijiji cha Kibundani tunakutana na Mwachambuli Haji nyumbani kwake akionekana kuzongwa na majukumu ya kinyumbani.
Maisha mimi na bibi yangu tulianza zamani, sasa yani nilimaliza naye miaka 4.
Ugomvi wa mara kwa mara na mkewe kulimfanya mkewe kumshuku kuwa na uhusiano wa kimapenzi nje ya ndoa. Baada ya kusuluhisha tofauti zao, Mwachambuli alipata ujumbe mfupi katika simu ya mkono ya mkewe kutoka kwa rafiki wake wa dhati.
Ambia hii namba ni ya mtu ambaye namjua, nimekaa naye zaidi ya miaka 10. Ni mwalimu wangu kiupande wa nyoka.
Mapenzi yalipomnoga mkewe, jamaa huyu alihiari kumpiga bei kwa rafiki. Bila kusita, biashara ikaanza.
Kunikole akaniambia aliyotaka bibi yangu, nikamwambia nipatie shilingi 500, akasema sawa.
Hata hivyo, Mwachambuli hajakamilishiwa deni lake.
300 bado hajanimalizia. 300 hajanimalizia.
Mita chache tunakutana na jamaa huyu aliyedinda kuzungumza nasi kwa kamera, akithibitisha kununua mke wa Mwachambuli kwa shilingi 500 pekee. Hata hivyo, jamaa mwenyewe amejitetea na kusema kuwa alifanya hivyo kumwokoa mke wa Mwachambuli na mumewe kutoka kwa mateso aliyokuwa akipata. Kama wavele wanenavyo, mwana akinyelea paja bila shaka halikatwi, bali hupanguzwa na kupakwa mafuta. Lakini kisa cha barobaro huyu kumuuza mkewe kinafananishwa na mja kufukuza kivuli chake mwenyewe, kwa maana hakiingia akilini. Nicky Gitonga, Nipashe Wikendi, kutoka Diani, kaunti ya Kwale.